Fear and trembling, in singleness of your heart, as unto Christ. 6. Not with eye service, as men pleases, but as the servants of Christ, doing the will of God from the heart.
Okay. Rudia hiyo 6 tena.
Not with eye service.
Not with eye service. Tumikia Bwana bila kuangaliwa ama kusupervisiwa. Hallelujah.
As men pleases. As men pleases, but as the servants of Christ.
Hebu kuongea hapo vizuri.
Not with eye services, as men pleases.
Yes. Si na macho.
Kuona kupendeza.
Yes, ya kupendeza watu. Hallelujah. Vile watu wajipendekezao. Unatumikia Mungu si kwa kujipendekeza. Aha, hiyo ingine.
But as the servants of God, Christ.
Aha.
Yeah.
But as
servants of Christ, doing the will of God from the heart.
Yes, as the servants of God, doing the will of God from the heart. That is the point. Usitumikie Mungu wakati unasupervisiwa ama unaambiwa do this, ama juu fulani hayuko, I won't do this. But utumikie Mungu kama mtumishi wake.
Amen.
Hiyo ya mwisho, from the heart. Yaani usifanyange mambo ni kama unapendeza wanadamu, ni kama unafanya uonekane. Hapana, kama mtoto wa Mungu, tumikia Mungu kutoka moyoni, willingly. Hallelujah. Bila supervision yoyote ya mwanadamu. And that is the service that God needs. Hiyo ndio ile utumishi Mungu anafanya nini? Anapendezwa. Isiwe sababu mama yuko hatutafanya hii, sababu mtu fulani hayuko hatutafanya hii. Na whatever you do, do it to please God.
Oh yes.
Do it to please God and for the glory of God.
Amen.
Am I speaking?
Yes.
So kile kimetuharibu, tunatumikia Mungu ni kama tunatumikia mwanadamu, ama mwanadamu afurahie juu tumevaa. God anataka ukisema mimi nataka kufanyia Mungu kazi, fanya ukiwa umejitolea kutoka moyoni, vile Mungu atafurahia. Na hata kama iko hali iko aje, no, serve God from your heart. Na hiyo ndio ile service Mungu anapenda. Na hiyo ndio service ambayo inaandikwa katika kitabu cha Matendo. Nimemaliza. Hallelujah. So, naamini tumeelewana. Tunapotumikia Bwana, serve God willingly na kutoka moyoni, bila kulazimishwa, bila kusema he nafanya sababu he nilifanya, he mbona huyu hajafanya. Do it from your heart. Niko na ombi. As we know, just by your word. Wakaambiwa watupe neti katika maji. Wakasema tumekuwa hapa usiku yote lakini hatujapata. Lakini kwa neno lako tu, kwa neno lako tu tutaitumbukiza. Na vile walitii neno la Bwana, walitoka wakiwa wamebeba. Kwa hivyo mchana huu wa leo Bwana ako na neno kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mwambie hiyo neno Bwana ndio ninahitaji. Na ninaamini hii neno ambao li hai, lina nguvu, ni kama nyundo, ni kama upanga, inaenda kuleta suluhisho katika maisha yetu. Lord, use your servant as the vessel for your glory. For your glory, Lord.
For your glory. May he speak what is in your mind. May your Holy Spirit speak through him. Thank you, Jehovah, because your word is going to change the situations of your people. It is going to bring answers to your people. It is going to make a way in the lives of your people. Receive all the glory and receive all the honor because you are faithful. For it is in Jesus' name we pray. Amen, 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 amen. So katika hiyo hali, ambia mwenzako tengeneza sahani yako. Sijui ukimwambia hivyo amechukua ile ya plastic ama kale kabakuli ama kale kasosa, sijui amechukua gani. Hallelujah, thank you Bright. Sijui amechukua. Katika ulimwengu wa rohoni wewe unaona amechukua gani? Wewe angalia ile utachukua, wachana na mwenzako. Anza kutafuta sahani ambayo utapakuliwa na Bwana. Kama una ile na ile chakula nzuri, ingia katika rohoni, ona hiyo chakula unaenda kipakuliwa. Tena ni ile chakula kinakufaa. Na kwa pamoja tupige shangwe na vigelegele tunapokaribisha mtumishi wa Bwana. Haleluya! Haleluya! Karibu sana Pastor. Thank you. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa majina ni Pastor Victor, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Munaweza keti chini.
Amina.
Hajaweza kufika siku hii ya leo kwa sababu ya some other, kwa ajili ya praise, kwa sababu ilikuwa naona kama hiyo iko mbali, lakini kweli imefika, si ndio? Na hata hivi karibuni, hata hapo sisi kuna sherehe inakuja hapa mbele, mtatangaziwa na bishop wakati itafika. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nimesimama hapa ili kuleta neno. Wacha tuingie katika neno. Romans chapter 13 verses number 11 to 14. Romans 13 verses number 11 to 14. Kwa Kiswahili ni Warumi 13 kuanzia mstari wa 11 hadi 14. Na maandiko inasema hivi, nasoma kwa Kizungu. And do this, understanding the present time, the hour has already come for you to wake up from your slumber, because our salvation is nearer now than when we first believed. The night is nearly over and the day is almost here. So let us put aside the deeds of darkness and put on the armor of light. Let us behave decently as in the daytime, not in carousing and drunkenness, not in sexual immorality and debauchery, not in dissension and jealousy. Rather, clothe yourself with the Lord Jesus Christ, and do not think about how to gratify the desires of the flesh. Praise the name of the Lord. Galatians chapter number 5. Galatians chapter number 5, verses 19 to 23. And the Bible says, the acts of the flesh are obvious: sexual immorality, impurity, Debauchery, idolatry, witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissension, faction, and envy, drunkenness, orgies, and the like. I warn you, as I did before, those who live like this will not inherit the kingdom of God. 22. But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such there is no law. Let us believe and pray for the word. Baba Mungu muweza yote, ni asante kwa ajili ya neno lako. Liruhusu lije kwetu jinsi ulikusudia. Roho wako Mtakatifu atusaidie kusikia na kuishi katika neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ile neno ambayo nataka kuongelelea, kama wewe ni yule wa kupea kichwa, is a very simple topic, living for Christ. Ama kwa Kiswahili ni kuishia Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikianza kabisa safari hii ya wokovu iko na sehemu, the stages of salvation. Praise the name of the Lord. The first stage that you have of salvation is the stage of confession. At the point that you now confess your sins to God and believe in your heart that Jesus Christ is Lord and Savior of your life. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unakiri Kristo Yesu katika maisha yako na unamkubali kama Bwana, ndiyo stage ya kwanza ya wokovu. Na hiyo stage inaambatana na kutubu dhambi zako zote. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kuko na stage ambayo ni continuous, inaitwa the transformation stage. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akiongea na Waroma katika Waroma 12 mstari wa kwanza anasema, do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Ya kwamba baada ya wokovu lazima uundergo transformation. Lazima kuna mabadiliko ifanyike ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akiongea katika Mathayo 23:26 akasema, osheni ndani alafu nje itakuwa safi. Kwa hivyo transformation inafanya kazi ya kuosha ndani ya roho ili chochote kinachotoka nje kionekane kikiwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili huu wa Kristo iko na changamoto nyingi sana na inapitia mambo mengi ambayo inafanya hata wale wengine wajaokoka wanaogopa kuingia, kwa sababu maisha ambayo sisi tunaishi walokole haifurahishi mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuingie katika hali ya transformation. Kuna wengi wetu tuliokoka, lakini tulibakia pale kwa confession. Ndio maana kuna watu wanaongea ndimi, lakini ukimkosea anaweza kukupiga slap. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu mahali pa transformation hatujafika. Tuko na masengenyo kanisani, ni kwa sababu bado ndani haijaoshwa. Tuliokoka ndio, lakini ndani haijaoshwa. Lazima tuoshwe, na hii kuoshwa sio mara moja, inachukua muda. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Efeso 5:26 inasema kwamba nyinyi mkuwe wasafi kwa kuoshwa na neno. Na shida ya kwamba neno ndio tunaogopa walokole. Tunataka ile neno inatufurahisha, lakini ile neno ambayo inatubadilisha mioyo hatuitaki.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma Paulo anaanza kusema ya kwamba sasa lazima tuelewe majira na wakati, ya kwamba imefika wakati ya kwamba tuamuke kutoka kwa usingizi, maana usiku imeendelea na mchana inakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuelewe, si wakati wa kuvuta blanketi katika wokovu, ni wakati wa kuishia Kristo. Na Paulo anasema lazima tuache njia za giza tukatembee katika mwangaza. Lazima kuna vitu zikaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na familia ingine juzi on Friday, nikawaambia safari hii ya wokovu, Yesu alisema njia ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Na kama njia ni nyembamba, wenye wanaweza tembea hapo lazima wawe nyembamba, kwa sababu tuko na wengi tumejaza kitambi ya kiroho na unataka kutembea katika njia ambayo ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya roho masengenyo imejaa, imekufurisha. Ndani ya roho umejaa chuki, imekufurisha. Ndani ya roho unachukia mpaka jirani yako na umekufurisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya roho tuna vitu umejaza mpaka tumeweka kitambi, na hii kitambi inatuzuia kutembea katika hii njia nyembamba. Lazima kuna vitu tukaiondoe katika safari ya wokovu hii. Lazima tuingie katika hali ya transformation ili tukabadilishwe tuwe watu ambao ni candidates ya kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaongea na kusema kwamba lazima sasa tuelewe usiku umeendelea sana na mchana unakaribia. Kama wewe ulikuwa yule baada ya kwa usingizi, limekuja kukuambia kwamba safari yetu iko karibu kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ipo siku tarumbeta italia, tutakutana pamoja na Baba, lakini kama hatujajiandaa katika hiyo safari, utabaki na wokovu wangu ulisema mimi nimeokoka. Lazima kuna mambo tuelewe, haiwezi ukatembea nayo katika safari ya wokovu. Kuna vitu katika hii safari hauwezi ukatembea nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Haukuokoka wewe ili ukae bado maisha unatembea na tabia uko nayo ni yale ya kitambo tu bado. Bible inasema ya kwamba if anyone be in Christ, behold, is a new creation. Everything has become new. We must see the newness in the body of Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Maana usiku inaendelea, lazima walokole tuamke, tuache usingizi. Ikifika majira ya kuomba, tuamke tuombe. Kama ni majira ya kusoma neno, tuamke tusome neno, maana usiku unaendelea. Na wewe hapa, tukijua wewe ni ndugu, tunaenda mbinguni, tukifika tunakukosa. Ni kwa sababu kuna mambo hatuwezi tukaenenda nazo, kuna vitu hatuwezi tukaenda nazo, lazima zibaki hapa duniani hii. Mambo ya kubaki duniani yabaki duniani, na mambo ya Kristo tunaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Kazini kuna time napewanga time kuhubiri. Niliwaambia hii, lazima walokole tuamue kama ni Kristo na kama ni dunia, rudi huko hata utoke kanisani upige vizuri. Ni kwa sababu hakuna haja tujue wewe tuko na wewe katika hii safari, lakini wewe ndiye unaumauma watu hapa. Wagalatia 5 mahali tumesoma ukianzia hapo juu 13, Paulo anawaambia Wagalatia, lakini mkikulana na kuumana, angalieni msimalizane.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mtu ni mlevi, ni ndani haijakuwa sawa. Ndani ikiwa sawa, hata utamwambia ache pombe, ataacha yeye mwenyewe. Ukiwa na mtu anaenda anapenda vitu mbali na uganga, ni ndani ingekuwa sawa. Lakini saa hii tuko na watu kanisani, lakini bado wanaenda huko tu. Ni kwa sababu ndani transformation haija happen. Transformation haija happen, na transformation haifanyiki mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema tuvumiliane. Kwa sababu unaweza kukwaza leo haimaanishi niko vibaya. Kuna sehemu haijaoshwa na Mungu anataka ioshwe. Nikikukwaza ndio naenda kurealize kumbe hii haijaoshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Si ya kwamba nikikukwaza inamaanisha mimi sifai kukukwaza. Hata mimi bado natengenezwa na wewe unatengeneza. We are all undergoing transformation. Na katika hii safari ya transformation lazima tuelewe kuna mahali tutakwaruzana na wewe, lakini haimaanishi sikupendi, ni kutengenezwa, ninatengenezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa katika hali ya panel beating, haijalishi ni wapi inagongwa, lakini nyundo ikigonga imegonga, ni kwa sababu hiyo ndiyo mbaya. Tukisema usherati useme leo tumekuja kukutangaza, ni nyundo ya Bwana imegonga hiyo. Tukisema mambo mabaya katika kanisani, hatusemi ya kwamba wewe ni mbaya, ni nyundo inanyorosha hiyo panel beating. Ni kwamba lazima tuwe nyembamba ili kiasi tuweze kuingia katika ufalme. Paulo anasema ya kwamba hata mimi sijihesabu nimekamilika, lakini kila siku nagonga mwili ili niweze kuingia baada ya kuhubiri. Safari hii ya wokovu inahitaji kugonga mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kama njia ni nyembamba na wewe ukitangaza fasting, ukuu fast, unaendelea kunaona tu, utapitia wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Njia ni nyembamba, lazima tuwe nyembamba. Hatuwezi enda huko na mafuta. Lazima haya mafuta tuyaache hapa. Na haya mafuta ni yale mambo yanakwaza sisi kiroho. Uko na mtoto na huyo mtoto na hapezi kupatia mzazi amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika Sunday nakimbia naenda youth. Amekuacha kwa nyumba lakini hakupatia amani. Amekimbia kwenda kwa youth. Bwana Yesu apewe sifa. Anatoka shule badala kuja direct anakuambia bado tulikuwa games. Lakini anajua vizuri hakuwa games. Lakini hapa tukikuja Sunday, yeye ndio praise and worship leader. Acha ni kwa sababu ya kuumana, ni kwa sababu sisi hatujaosha ndani. Lazima tuelewe kuna mambo lazima yakatoke huko ndani. Paulo anasema lazima tutoe uchafu yaliyo ndani na tuvae Kristo. Tuvae mwili wa Kristo. Yesu mwenyewe akasema, chukua mwili wangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Lazima tuelewe hakuna amani Mkristo amerushiwa kugonga Mkristo mwenzake. Bible inasema ukigongwa hii side, mpe hii side pia gonge. Lakini saa hii jaribu. Wakristo wa Gen Z. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo wa saa hii. Lakini mwili huu wa Kristo inastahili iishi na kanuni zake. Hatuwezi ishi kama watu wa dunia hii. Lazima tuonyeshe upendo katikati yetu. Lazima tuonyeshe tumevaa mwili wa Kristo. Maana safari ya wokovu, kukiri wokovu ni rahisi sana. Na kama kuna mtu hajakiri, utakiri tu leo, ni rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapo kwa panel beating inahitaji ujitolee. Hapo kwa panel beating sio kwamba ukiokoka ukae tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana Mkristo ameokoka miaka 10 lakini hata kuongoza maombi hawezi. Lakini umeokoka katika salvation, unasema niliokoka I love that verse. Without faith, it is impossible to please God. Wengi wanafikianga hapo tu. Lakini siku ingine, siku moja mimi nilisonga mbele kidogo. Na inasema hivi, because whoever comes to God must believe two things. He is, and number two, he is the rewarder of them that diligently seek him. Wewe hutaki kutafuta kwa bidii, utajibiwa wapi? Ikifika wakati wa maombi ya ukuji, na maandiko yanasema he is the rewarder. Where will you be rewarded? Na unasema mimi hiyo kanisa nimeenda hakuna neema. Nimeenda kama sina kazi, sina kazi mpaka saa hii. Ni kwa sababu you have not diligently sought the Lord. Ile wakati utaacha kulala na useme mimi sasa ni kutafuta Bwana, utamuona akishuka. Maana usiku imeendelea na mchana wakaribia. Lazima tuvae mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuvae mwili wa Kristo, tuache kulala, tuache uzembe, tufanye kazi ya Bwana. Huu mwili wa Kristo, kama kila sehemu ya JIBC ya mwili wa Kristo itakubali kufanya kazi yake, tutatafuta mahali pa kuweka watu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si hata hii kanisa mimi nataka next time nikikuja nikuwe na TV hapo mbele na ingine pale na ingine hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikisema basi napata kumbe ishawekwa. Si ndio? Na hiyo kazi haifanywi kama tumekaa. Itagharimu wewe pamoja na mimi. Kwa sababu inahitaji pesa, si ndio? Nahitaji uzembe. Bwana Yesu asifiwe. Laziness haitakikani katika hii ufalme. The Bible says that Jesus himself said, from the days of John the Baptist, the kingdom of God suffers violence, and only the violent are taking it by force. Haitaki watu wa kulala, inataka violent. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mali katika serikali ya Kenya wanaweza peleka polisi kuchunga. Kuna mahali wanaweza peleka GSU, lakini kuna mahali ikifika wanatuma jeshi. Hii vita yenye tuko nayo, wewe ukikaa katika polisi tutakuweka hapo polisi. Ukikaa kama watchman wa mlango utakaa kama watchman, lakini lazima ujitahidi ufike katika Kenya Army ili utumwe vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona Yesu mwana wa Mungu alikuwa na mitume 12. Lakini wakati ilifika vita kubwa alikuwa anaenda ngapi? Kwa sababu alijua hii sasa haitaki wale wamelala. Hii ni ya jeshi. Hii si ya Rega Squad. Al-Shabaab wamekuja, hawezi kuja hapa kutafuta AP. Wanaenda pale DOD pale 75 wanasema kumeumana. Lakini sasa hapa tunajaribu kukuja tafuta wa DOD wa 75 hapa hatupati. Tunapata Kenya Police ndio wako, ndio maana tunashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima mwili wa Kristo ifanye kazi. Ijue ya kwamba imefika muda wa kuamka. Imefika muda wa kuacha uzembe. Imefika muda na kwamba lazima tuinuke kwa usingizi, tushike safari ya wokovu, maana mwisho kuna zawadi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kwa nini wengine wetu, hata wewe uliokoka kwenu, lakini hata ndugu yako hataki wokovu? Ni kwa sababu ile siku kamati ya shamba ilitokea, wewe ndio ulibeba panga. Wewe ndio ulisema hapa hapa ukanyagi. Sasa naangalia sasa kama pastor ndiye ameshika panga, hii mwili wa Kristo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Uko hii Nairobi hii, jirani yako hata hawezi kukuuliza unaenda church wapi. Ni kwa sababu ile siku nguo yako ilianguka kwa floor yake. Ama pengine yake ndio ilianguka kwako kabisa. Kwani wewe Hii ndio mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mwanarika lakini design unapita pita na wasichana huku. Hata wale wengine wanasema kama hii ndio wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima hii mwili ipigwe panel beating. Lazima mwili ipigwe panel beating ili inyooke, ibaki nyembamba ya kuingia katika nyumba ya Bwana. Ibaki ile nyembamba ili zile vitu ambavyo vinatubeba, mizigo tumejibeba nayo. Yale mambo umebeba mpaka umebeba shosho huko nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama, Bwana asifiwe. Niliambiwa na mama mwingine tunafanya kazi naye, akaniambia wachana mambo ya wamama. Na akanipatia example hii. Akaniambia mother in law na daughter in law hawasikizani, na wote hakuna mwenye mzaliwa kwa hiyo boma, wote wamekaa. Ama kuna mwenye amezaliwa hapo? Si wote wamekaa. Lakini huyu anasema hapa ni kwangu na huyu hapa ni tumeweka ubinafsi, ndio maana tusikizani. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine nyinyi wote mmekuja, hakuna mwenye amezaliwa hapo. Wewe hata ulikuja ukaleta, wenye umezaa ndio uko hapo, lakini wewe umekuja. Lakini unasema hapa kwangu kanyagi na ulijileta. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuelewe, tuache mambo yanatuzuia kushirikiana kwa upamoja. Hatuwezi enda katika fellowship kwa sababu nilikosana na mama fulani, sasa nitakaa na yeye hapo aje? Na imagine tukifika pale mbinguni na wewe mama fulani ndio Mungu, ile nyumba Mungu Yesu alienda kutengeneza. Ihappen tu wewe ndio weko jirani ya mama fulani, sasa kumtakaa aje? Bwana Yesu apewe sifa. Ama unataka kuingia hivi na mwenye kukutana naye mama fulani yuko hapo na uko kumbe sheria ni ya kusalimiana. Unafanya hii mpaka unatafuta njia nyingine. Tuko mbinguni. Lazima tunyoroke tukiwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu zinatengenezwa hapa. Maandiko yanasema mtu akifa matendo yake yanamfuata. Sasa wewe akikufuata ni ile masengenyo umebeba katika gunia. Yakikufuata inaonekana kuna siku ulifukuza mtu kanisani kwa sababu ulimwambia hii kanisa ya hivi hata watu wabarikiwe wanatoa sana. Mpaka akasema mimi sasa hii kanisa siwezi kuja. Na pengine Mungu alimtuma hapo akawa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tupigwe panel beating ili tukanyoroke vizuri. Na kupigwa panel beating ni kuangalia ni wapi njia sio sawa, wapi natembea vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Wagalatia 5:19 inaanza kusema, na mambo za kimwili ni wazi. Mambo za kimwili ni wazi. Warumi nasema tuvae Kristo ili tusifanye mambo za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, mambo ya kimwili ni kama hapa JMC yako. Inasema ya kwamba ya kwanza ni sexual immorality. Acha niitafute kwa Kiswahili. Mwenye kuna Kiswahili anaweza nisaidia. Verses 19 unanisomea one by one. Ya kwanza ni usherati, si ndio? Ukiangalia hapa mimi nasema watu wote wameokoka, lakini tumekuwa na watu pengine hapa haiko hawako. Wacha nikwambie tu wewe usaidie wenye ako hapo, si ndio? Unaimba hapa lakini, si ndio? Baada ya hapo ndio tunapata haya, kumbe kuna mtoto alipatikana huko na hatujui, na ukaruka. Wanaume, si alikuja na tukasema hapo hakukuwa, kwani ilikuwa ni mimi peke yangu, ukaacha mama na mzee. Na lakini kesho ukikuja, ainuliwe Bwana wa mabwana, mpaka watu wanasema leo mbingu ilishuka. Ilishuka na mwenye alishukisha mbingu nani? Mungu alishukisha mbingu ni kwa sababu ya ile mtu innocent ako pale, sio kwa sababu yako. Kuna mtu ako innocent alikuwa anahitaji mbingu ishuke, lakini wewe hujapigwa panel beating ya roho ili unyoroke. Hatuwezi ishi kwa Chafu. Yaani zile vitu unafanya hata mtu akikuangalia anashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Reverend, hizi vitu ziko tu kanisani. Na kwa sababu haziko wazi. Bible inasema zinafaa zikuwe wazi, lakini wale wanazifanya ni wajanja, wamejificha. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia hata mimi natengeneza. Hii njia ya kutengenezwa, lazima kikombe kioshwe, ndani ikuwe safi. Lazima tukorogoe vizuri, tuko under corrugation ili tukae candidate ya mbinguni. Bwana asifiwe. Ya kwamba lazima tuache uchafu. Lazima tushike njia mzuri. Endelea Mama John. Ufisadi. Kutana na pale polisi amekusimamisha ama umeshikwa, unafanyanga aje? Unatafuta namba ya Pastor Thaddeus umuulize kama kuna polisi anajua huko mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Next.
Ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu. Unaweza kaa kanisani uone watu waabudu sanamu, lakini kuna mtu kitu kwa nyumba yake ameiweka kama sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali kuna vitu tumejibebea kama sanamu. Unajua Pastor Tis kuna siku anasema African Church. Unaombea mtu, umekuja mama amekwambia kwambia naenda msichana wangu umebarikiwa. Naambia Daniel, umebarikiwa? Hii kazi unapata. Lakini Daniel anasema, mama unipake hata mafuta leo. Hakuna anointing. Kwa sababu tunazoea tupewe, unajua tukienda kwa mganga unapewa kitu ya kurudi na sasa bado tuna expect kuja hapa upewe ka anointing uende ukanoint masufuria. Ukifika kwa nyumba unaanza kuinyunyisha kwa mlango. I rebuke, I rebuke. Ubaki kwa stairs ya mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tumeweka hiyo anointing, kama haiko kwa nyumba huwezi lala. Sio ni sanamu tayari. Ukienda ukisikia maji inauzwa, yaani maji tu ya 20 bob unauzia 1000 na unanunua tu. Kichwa yako iko sawa? Uko sawa? Lakini unasema hii maji hii. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tuache yale mambo tumebeba kama sanamu. Bwana Yesu ainuliwe. Zisome kwa haraka sasa tumalizie hiyo. Tuende kwa chapter nyingine tukimalizia.
Uchawi, uadui, ugomvi, wivu.
Wachia hapo kwanza. Uchawi, uadui, ugomvi, wivu, si ndio? Wewe unaona mtu akikosea tu hivi utanyamaza tu. Angalia venye sitenda kazi yako, kwa sababu mama yake na mama yako waliolewa kwa boma moja, si ndio? Alafu mama yako akakwambia yule mama ni mchawi. Haujaona alikwambia, si ndio? Alikwambia hii shida tuko nayo ni mama fulani ameweka. Mpaka saa hii umekuwa kubwa hivi umsalimii na umeokoka. Ukienda nyumbani, pia mimi nilikuwa naambiwa hivi, niliambiwa na kuna siku nilifanya, nawaambia hizi vitu ni panel beating tunapigwa, hata mimi napiga. Niliambiwa ukienda nyumbani mtu akikusalimia, ukitaka kumpatia pesa, tuma M-Pesa. Kama hauna M-Pesa, ama nunua sukari. Siku nyingine nikapatia mama mwingine, lakini nikasema, bwana alafu sasa huyu mama hufai kumpatia, na bado niko tu na survive na niko na pesa. Wanasema ukimpatia pesa yako ina hii. Ni zile wa uchawi, hizo ni uchawi ndogo ndogo tumejibebea. Lazima tuokoke, tuvae mwili wa Kristo, tutembee na moto. Ukipatia mtu pesa apeleke kwa uganga na kuja kuchoma kwake, si kwako. Ni kwa sababu tumebeba moto. Kwa sababu Kristo tunatembea katika njia sawa. Bwana Yesu asifiwe. Katika Chronicles, the Bible says, if my people who are called by my name, they shall humble themselves and pray and turn away from their wickedness, then I will hear from the Lord from heaven and heal their land. Ni kwa sababu tunaomba lakini hatujafika mahali pa kutana. Hatujafika. Kuna mtu amekaa, mimi hii hasira ni ya kwetu, nilizaliwa nayo. Kwetu hakuna mtu ananga hasira. Lakini sasa uliokoka, lazima uelewe, patia Roho Mtakatifu kazi ya kudili na hiyo hasira. Patia Roho Mtakatifu kazi ya kupigana na hiyo hasira Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliambia mtu mwingine, unapata wanaume sisi hii. Nimeoa Mama Praise akiwa mkubwa, ni mwaka za more than 18 years. Na babake alimchapa mwisho 15 years. Na mimi nimempata akiwa 20 something, lakini mimi naona naweza mchapa. Na babake mzazi aliona akiwa 15 hafai kuchapwa tena. Ama kuna mzazi hapa anachapa mtoto akishafika 15, 17. Sasa hapo na kuongelesha. Lakini mzee sasa anakuona yeye ni mbaya. Anachukua nyaunya anachapa nayo bibi na ameokoka. Kanisani ainuliwe Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Wazee tuko. Lazima tuokoke na tuokoke kamili ili tupigwe panel beating. Soma verses 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Kitu hapo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Anasema katika hayo nawaambia mapema ya kwamba wale wanaotenda mambo kama hayo, yale mambo yamelistiwa hapo juu, Paulo amesema mapema. Kama kuna zile bado uko nazo, anza kujipiga panel beating, panel beating, panel beating ili zikaondoke, kwa sababu yeyote anafanya mambo kama haya, yaani sio hayo tu, na yengine zinafanana na hayo, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Verses 22 na 23 tukimalizia.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit, the fruit of the Spirit is love. Hivi ndiyo sasa Mkristo kamili anafaa ishi. Ya kwanza ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane, tukipendana sisi kama walokole tutafuta hata wale ambao hawajaingia wataingia tu, kwa sababu ile upendo tumeshikana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na upendo katikati yetu, tupendane, tuwe na furaha bila kukasirikiana. Mtu alikukosea 2022 mpaka saa hii bado unasonga naye, na Bible imeturuhusu tukasirike 24 hours. Ni 12 hours tumeruhusiwa kukasirika. Bible imeturuhusu kukasirika, lakini 12 hours, asubuhi hadi jioni. Jua ikienda tumeiacha. Na wewe mtu alikukasirisha 2017 mpaka saa hii. Wengine tumeshikiana machuki zenye hatujui tulianzia nao wapi. Unakutana na Mjaluo, mbona una support Ruto saa hii? Kwa sababu anafinyilia Wakikuyu. Mbona ajiangalii? Mwingine anasema mimi nikiangalia mahali bora Gachagua akae hapa nje, mimi niko sawa. Na wewe maisha yako ujiangalie. Umejibebea chuki yenye hujui imetoka wapi, na wewe ni Mkristo. Lazima mwili wa Kristo uelewe ya kwamba katika mwili wa Kristo hakuna Mjaluo, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkamba. Sisi wote ni Kristo na Kristo kwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ingine naenda kuhubiri Mwatate na mimi ni Mjaluo, mbona nilienda Mwatate? Mimi ni Mjaluo nikaenda Ukambani. Ni kwa sababu mwili wa Kristo unaunganisha yote. Hata leo hii nikiitwa Central nitaenda na nitahubiri. Ni kwa sababu mwili wa Kristo ni mwili ambao haina mipaka. Tusijiwekee mipaka walokole, tuondoe mipaka tumeweka mingi ambayo inafanya unaweza umia kwa nyumba unakufa na jirani yako tu, kwa sababu umeweka mipaka. Na wamama tuelewe, pole sana kama nasema sana. Unajua kuna mama anaambia mtoto wake usinunue kwa duka ya fulani, na ukimuuliza mbona, huyo mama anaangalia watu vibaya. Angalia watu tu. Kwani wewe uko na kipimo ya kujua hii kuangalia ni mbaya na hii ni nzuri? Ama pengine mimi unajua ni mwanaume sielewi. Lakini ukiangalia tu, unaangalia tu hii, unakutana na mtu, yaani unamchukia tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani kuna mtu ulichukia tu hapa tu kwa sababu anatoanga sana, anajiona sana.
Yeye ndiye anajiona kila time lazima yeye ndiye atoe. Na tuko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unatoa 1000, mwingine ametoa 10,000, si amezindikisha ile yako imekuja 11. Lakini sasa wewe unachukia mwenye ametoa 11, ametoa 10. Si ufurahie, siku moja utakuwa na shida na atakutolea hiyo 10, akiongeza na ile yako moja. Na pia ni kipimo cha unatoa nacho ndio unapewa. Wewe sasa ukitoa 1000, Mungu akileta 1000 unakasirika kwa nini? Wacha yule alitoa 10 apewe yake 10. Ni maandiko inasema the same measure you use on other will be used on you. Tuache kukasirikiana kindani ndani kwa sababu fulani amenunua pulpit na mimi sijapata huo uwezo. Wewe ikifika yako kama ni kiti, leta kiti hapa, hatutakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kama hii curtain haiko sawa, umeamua ulete gypsum, wewe leta fundi apime hapa, sisi tutachukua. Usikasirike kwa sababu fulani ameleta gypsum, sasa mimi naenda kununua. Kwanza hiyo kama hiyo wivu ya kununua nunua, mwingine ameleta, leteni tu, kwa sababu kesho tutapata TV. Bwana Yesu asifiwe. Tusikasirikiane, wacha tufanye kitu kwa wazi ndio tubarikiwe. Maana tunahitaji baraka, tunahitaji kutembea katika njia ya Ukristo, tutembee katika upendo, tutembee katika usamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi katika njia ya kuvumiliana. Nimekwambia mimi napigwa panel beating na wewe panel beating, tuvumiliane. Kama mtu amekukwaza, elewa hiyo haijaoshwa, wewe msaidie tu ioshwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu amekugonga vibaya, elewa hii ni sehemu ile haijaoshwa, bado wanatengenezwa. Saidia tu ikorogwe vizuri, lakini tuvumiliane. Usitoroke kanisa kwa sababu fulani aliongea vibaya. Ni mdomo yake haijaoshwa, ikioshwa ataongea vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tusichukiane mmoja kwa mwingine, tutembee katika umoja. Tukionana tuseme hawa ni wana JIBC wanapendana, lakini kama tunabeba shida zetu za hapa nje tunapelekea watu wa nje, hawatatupenda kwa sababu wanajua tuko na chuki kati kati yetu. Tuvumiliane mmoja kwa mwingine, tuelewe wewe uko na shida yako na mimi niko na yangu, na sisi wote tuko ni nyumba inakorogwa. Bwana Yesu asifiwe. Randa ikipita ipite na sikio lako, ni hiyo sikio alikuwa linasikia vizuri, inafaa ianze kusikia vizuri. Kama ni mdomo unaongea sana, randa ikikata ulimi kidogo, usikasirike, anza kuongea yale mambo yanavutia watu, kwamba yale mambo tunaongea yale na yawe na manukato ya kuvutia watu. Tusimame katika miguu, maana sisi sote tu katika hali ya panel ya kiroho. Tuishi njia tukielewa sisi wote tunahitajiana na kuhitaji na unanihitaji. Hii safari ya wokovu hatuwezi enda peke yetu, tunahitaji mwili wote wa Kristo. Lazima mwili huu upigwe randa, lazima mwili huu unyoroke, na mwili unanyoroka kama kila mtu anajaribu kuangalia ni wapi na kwanza mwenzangu nikaondoke. Usiku unaendelea na mchana unakaribia. Tuvae Kristo, tuvue mavazi ya giza. Yale mambo yanaweza fanya tukwaze wenzetu, yale mambo yatafanya tarumbeta ikilia tunazuiliwa kwenda mbinguni. Mungu atusaidie. Rikalabayande ribuzikalabo ribazekete ribuzika limayando rubuzika laboyanda. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu Bwana, Na Bwana, njoo tuombe pamoja na wewe. Rika labayande rebuzika labu. Rima yande rebuzika libaziki rebuzika lamana. Baba, ni asante ni kwa ajili ya neno lako umeleta kwetu mchana wa leo. Nasimama kama mjakazi wako na kusema, Mungu, kikiwa kuna mahali hatujakuwa sawa, tusaidie tukaache njia zetu mbaya tukakufuate wewe. Roho wako Mtakatifu itusaidie kutuonyesha yale mambo ambayo tunatembea nayo lakini siyo sehemu ya ufalme, ili mwishowe sisi tuwe candidates wa mbinguni. Tusaidie Bwana, maana hakuna Mungu kama wewe. Samehe kila nafsi iliyoko mahali hapa. Fanya upya maisha yetu Bwana. Fanya upya agano letu na wewe, kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa Mwenyezi Mungu. Ni asante maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Nisaidie kukaribisha Bishop.
Bwana, mara nyingine tena tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kunena sauti yako kwa ajili yetu. Asante kwa upendo wako Bwana ambao umetuonyesha mchana huu wa leo kupitia sauti yako. Na hivi kama wana wako tunanyenyekea na kuomba msamaha kama kuna dhambi, kuna chochote ambacho kinaweza fanya tusiuone uso wako Bwana, tunaomba msamaha. Kama kanisa tusamehe. Umba upya mioyo yetu. Tupe mioyo ya kunyenyekea na tupe mioyo ya kutii sauti yako na kufanya vile unavyohitaji sisi tukafanya. Utukufu kurudie kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemtuma mchana wa leo kwa ajili yetu. Tumelipokea neno lako na tunasema ukambariki. Naye Mtakatifu zidi kumfinyanga, kumtengeneza. Jehova Mfalme, ndiposa akatoshee na kazidi kuwa kile chombo unachohitaji. Ubarikiwe na uheshimiwe. Tunamwombea neema zaidi ya kukutumikia na kunena moyo wako. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba na tumeshukuru.